Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nicole! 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 Tomorrow I will see where I don't know you and you mess up unafanya nini hapa? Also you office unafanya nini hapa? Eh? You come to grasp me. See my house by the one. Why you are there? Why you and you mess up unafanya nini hapa? Also you office unafanya nini hapa? Eh? You come to grasp me. See my house by the one.
Mambo yamebadilika, mambo yamekuwa mabaya, wanakuambia kitumbua kimeingia mchanga, and this is too bad. My man, this is too bad. Mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba uko safi na maisha mengine yanaendelea, lakini pia imani yangu ni kwamba tayari umeshaamka na maisha mengine yameshaanza. Michakato ya kutafuta hela hapa na pale ni moja kati ya vitu ambavyo tayari umeshavianza. Habari mbaya, habari ambayo tumeipokea dakika chache ambazo zimepita, inasemekana ya kwamba Harmonize amefumaniwa, na Harmonize amefumaniwa na mwanamke wake wa ndoa. Namzungumzia mrembo Sarah, mrembo ambaye amefunga naye ndoa ya kifahari japo ikuonekana sana mitandaoni. Ni vile unaambiwa kwamba wana maadili ambayo hayahitaji show off, lakini pia ni moja kati ya warembo ambao hawahitaji kuibiwa mwanaume wake. Sasa unaambiwa kile ambacho kimejitokeza dakika chache ambazo zimepita. Kama hujasikia hiyo video ambayo nimeweka mwanzoni, hebu endelea na hii video, mwishoni nitakuwekea zaidi ya mara moja na utasikia namna ambavyo Sarah alikuwa analaumu sana na alikuwa anamlaumu Harmonize, kitendo cha Harmonize kujikuta kwamba ameshuti video, amemaliza kushuti video kama alivyosema yeye mwenyewe kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akasema da, I say hili jaribu nimelishinda, hata siamini kama kweli mimi nimelishinda. Jaribu limekuwa ni gumu, jaribu limekuwa ni zito. Kitendo cha kushuti na Nicole, kwa namna ambavyo Harmonize mwenyewe alikuwa anasema huyu mtoto alikuwa ananukia hatari. Anakuambia kwamba Nicole ni moja kati ya warembo ambao walikuwa wananukia kiasi kwamba alikuwa hana tofauti na Jin, kiasi kwamba kwa namna ambavyo Harmonize alikuwa anaongea, alikuwa anasema kitendo cha kufanikiwa kuweza kushuti ile video na kuikamilisha na kukawa hakuna ugomvi ambao umejitokeza, basi kwa upande wake yeye ameona kama vile alikuwa ameshinda kitu kimoja kizito kuliko maelezo. Sasa unaambiwa hapo ndipo ambapo matatizo yalikuwa yameanza kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia zaidi mitandaoni, lakini matatizo yalikuwa nyuma pazia kwa wale ambao walikuwa na ukaribu zaidi na Harmonize, kwa sababu walikuwa wanaona mwanzo mwisho, jicho kwa jicho, wanaona kila jambo ambalo lilikuwa linatokea kwenye familia yake, kwenye mahusiano yake, na namna ambavyo Sarah alikuwa ana react kwa kila ambacho kilikuwa kinajitokeza. By the way, kama labda hukuwahi kusikia kile ambacho Harmonize alikiandika kwanza kwenye mtandao wake wa Instagram, kabla sijakupeleka deep kwenye hii video ambayo Sarah inasemekana alikuwa amemfumania live Nicole pamoja na Harmonize, nikusomee kile ambacho Harmonize aliweza kukiandika kwenye Instagram kikamfanya Sarah aweze kumind na kukasirika vibaya mno. Nitaanza hivi kwa sababu ameandika kwa lugha ya Kiingereza lakini pia kwa lugha ya Kiswahili, na Sarah pia akajibu kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitakusogeza kwenye lugha zetu zote zile ambazo inabidi usikie. Tunaanza hivi. Trust me, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru huyu dada jamani. Nicole Joy Bell, you must make this video to be hot cake. Kila anayeingia hatosheki, lazima airudie. Oho, hebu niambie umeitazama mara ngapi hii video? Alikuwa ameandika huo ujumbe kwa mara ya kwanza kabla ya kwenda kuandika video nyingine ama ujumbe mwingine ambao ulikuwa ni wa kitofauti na uliosababisha pia Sarah aweze kukasirika na kumind kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Harmonize. By the way, najaribu kuangalia huu ujumbe ambao alikuwa ameweka Harmonize, ujumbe ambao uliweza kuleta matatizo na ukamfanya pia Sarah aweze kukasirishwa na kile ambacho alikuwa amekiandika. Oh, ujumbe umeshafutwa. Wale ambao mlipata time ya kuweza kutazama ujumbe huo, Ni ujumbe ambao tayari HB Media tulikuwa tumeshakusogezea kwenye akaunti yetu ya Instagram. Nimejaribu kutazama hapa, kiukweli kabisa Harmonize tayari ameufuta. Bwana, ilikuwa ni hatari sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo aliviandika tena, by the way, ule ujumbe ulikuwa ni ujumbe kuhusiana na namna ambavyo aliweza kushinda jaribu la kutotembea na huyu mrembo Nicole wakati wako kitandani, kwa sababu alisema kwamba mambo ambayo alikuwa anayafanya Nicole yalikuwa anamfanya Harmonize apagawe kabisa, yani apagawe kabisa. Lakini pia Harmonize alikuja kuandika ujumbe mwingine ambao pia huu nao Sarah aliweza kuona na akawa amekuja hapa kureact kwa kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika. Harmonize alisema hivi: nisiwe mnafiki, tabu shuruba nilizozipitia. Unaambiwa tabu na shuruba nilizozipitia kwenye hii ngoma ni Mungu wangu ndio tunajua, yani mimi na Mungu wangu ndio tunaojua. Lakini nikwambie kitu kimoja tu, labda na wewe uweze kufahamu. Wacha tu mimi nijipongeze mwenyewe kwa kuvuka hili daraja. Niwaibie siri tu ni kwamba mtoto ana makusudi huyu. Akaweka emoji za kucheka akasema, mbaya zaidi ananukia kama jini. Ndoa za ujanani hizi. Okay, I made it kibishi cause I'm Rastafarian. I'm Rastafarian. Hivyo then akasema ila hii shuti ya kitandani. Oh. Bwana Harmonize akawa amemaliza kuandika hivyo, akawa amemaliza. Na kitendo cha Harmonize kuweza kuandika huo ujumbe kwa namna ambavyo alikuwa ameutoa, unaambiwa pia mrembo Sarah aliona hii kwa sababu watu walikuwa wanamwambia ole wako Harmonize, Sarah kutane na hii posti. Na mbaya zaidi, ole wako Sarah aje aitafasiri, wanasema aitafasiri na aweze kuelewa kile ambacho umekiandika. Hakika balaa utaliona. Lakini punde si punde, mara Sarah huyu naye akafika pia kwenye hii posti, akawa amesoma kile ambacho Harmonize alikuwa amekiposti, nacho kikawa kimemuuma sana. Sarah alitoa onyo moja tu, akamwambia Harmonize, nakwambia jitahidi kufahamu namna ya kufanya promotion za muziki wako na namna ya kutoweza kukatiza kwenye engo zangu. We angalia sana. Then akawa ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naomba nikusomee kwa namna ambavyo alikuwa ameandika. Alisema hivi: nice caption my lovely husband. Akaweka emoji za kucheka kwa dharau. During this difficult time in my country and in the world, I'm happy also to see this caption. Then akamalizia na neno DUH, yani du. Kisha akaweka emoji moja tu ya kucheka kwa kusikitika. Then akamwambia Harmonize, Harmonize, there is a right to do promotion and a right time to not cross the line. Harmonize, there is a right time to do promotion and a right time to not cross the line. E bwana, ilikuwa ni kizungu kilichoweza kumtoa jasho Harmonize. Unaambiwa labda kama hujaielewa hii kwa undani, kwa Kiswahili iko hivi. Nimeona ulichokiandika ni caption nzuri tu mme wangu. Akaweka emoji 4 za kucheka kwa dharau. Kisha akamwambia, wakati huu ambao ni wakati mgumu kwangu na nchi yangu, lakini pia wakati ambao ni mgumu kwa dunia nzima. Sawa, mimi nimeona na nimefurahi pia kuona hicho ambacho umekiandika. Du, akaweka emoji pia ya kucheka kwa dharau. Na kisha akaendelea kwa kusema kwamba Harmonize, tambua ya kwamba kuna wakati sahihi wa kufanya promotion zako, lakini pia tambua kuna wakati sahihi wa kuhakikisha hauvuki mipaka. Akamemaliza hivyo, akampa punchline, mkono wa kumpa tano, na kisha akawa amemaliza kwa namna hiyo. Maneno ya watu yakaanza bwana, watu wakasema oh, kimechafuka, Sarah ameshaharibu huko. Unaambiwa maji yamevuka unga, Harmonize atapona kweli?
Maneno yakawa ni mengi. Sasa leo unaambiwa hii video inaonyesha vurugu ambazo Sarah amezifanya kwenye nyumba ya Nicole. Unaambiwa lakini mambo yalikuwa ni hatari, nyumba kidogo ibomoke. Na hii ndo video in multiple ambayo naiachia kwa ajili yako. So you and me twende tukasikiliza kile ambacho kilijitokeza. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, HARMONIZE amekuambia ndoa hizi za ujanani du hatari sana.
Nicole! Nicole! Tomorrow I will see where. Tomorrow I will see where. Unataka kufanya nini hapa? What do you want me to fanya nini hapa? Eh? You come to crush me. See my house for the fun. Unataka kufanya nini hapa? What do you want me to fanya nini hapa? Eh? You come to crush me. See my house for the fun. Unataka kufanya nini hapa? What do you want me to fanya nini hapa? Eh? You come to crush me. See my house for the fun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.